Wa International Stadium ile ya Tripoli pale Libya, ambapo jana kulikuwa kuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati Simba Sports Club dhidi ya Ahli Tripoli, na mchezo ulitamatika kwa sare ya 0-0. Wapi kwanza ambapo kocha Fadlu Davids jana aliweka maarifa yake kipindi cha kwanza. Tuanze na kipindi cha kwanza hasa dakika 40, 15 zile za mwanzo.
Kwanza mimi nimekuwa na malalamiko makubwa sana na makocha baadhi ambao walikuwa wanasajiliwa na klabu ya Simba hapo nyuma, kuanzia kwenye mabadiliko ya wa nyuma kwanza mpaka tunakuja kwa Fadlu, kabla tujaja kwa Fadlu mwenyewe.
Kwa hiyo unaanza na makocha wale kabla ya kuja kwenye mchezo.
Makocha kama Pablo Franco Martinez nilikuwa sio makocha ambao niliwapenda kwenda ndani ya klabu ya Simba kwa sababu naijua falsafa ya Simba tokea chini jinsi ilivyo. Ndio klabu ya kwanza Tanzania kuwa na mpira wa kuvutia, mpira wa kupasiana, kucheza katika nafasi za wazi na kuentertain jukwaa. Yani hata kama Simba haipati matokeo, lakini kuna aina mpira unaona. Yani sasa leo unakutana na kikosi cha Barcelona, hata kama watafungwa, lakini utaona wana possess, wanacheza katika zile njia zao. Sasa hiyo ndio culture ya soka ya Simba Sports Club. So ujio wa Franco Martinez sikupenda kabisa, kwenda pia kwa Robertinho Vieira, yule mwingine ambaye alitokeaga Misri kule Zoran Maki na baadhi ya makocha wengine ambao wamepita katika hichi kipindi cha nyuma, yalikuwa sio machaguzi mazuri kwa upande wangu.
Zoran Maki.
Lakini kocha Fadlu ni mwalimu ambaye mimi nilikuwa nasubiria kumpima katika mechi kama hii. Mechi dhidi ya Fountain Gate ina matatizo mengi sana, mechi dhidi ya Tabora ina matatizo mengi kwa hizi club, kuanzia kwenye msimu kuja mpaka kuanza katika kucheza mechi za ushindani. Maandalizi yao ni tofauti kabisa na klabu ya Simba Sport Club kwenye maandalizi na usajili. Fadlu amepoteza mechi dhidi ya Young Africans, lakini mashabiki wa Simba waliridhika na kiwango, lakini pia akapata matokeo dhidi ya kikosi cha Coastal Union akashika nafasi ya tatu.
Waliridhika.
Mechi dhidi ya Al Ahly Tripoli, kuna mtu nimemsikia akiwa anatengeneza hoja kwamba Biashara walishai kucheza na hii timu na wakapata matokeo ushindi mabao 2-0 wakiwa nyumbani, lakini Al Ahly Tripoli haikuwa hii ambayo imewekezwa kwenye nguvu, kwenye kile ambacho tunachokizungumzia.
Ya sasa.
Dimbani. Dimbani.